Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika na mtu yoyote. Ila Biblia inasema, kumbuka tulisoma hata Ijumaa na bado Mungu anasisitiza, endapo utaisikia kwa bidii, utasikiliza. Leo nahubiri hapa, kuna watu wameshakaa wako mjini saizi, kuna watu wameshatoka nje ya kanisa saizi, wananiangalia kama picha, wanasema jamaa amevaa nguo za kitrafiki hapa, baada ya kusikiliza maneno nayohubiria. Kila mtu ana mawazo yake, lakini natamani usikie neno linalotoka la utukufu wa Mungu. Anasema ukisikiliza kwa bidii na kuelewa neno la Mungu na kutoka kwenye ibada ukasema naenda kulifanyia kazi, anasema ndipo utakapobarikiwa katika mataifa yote, ndipo utakapokuwa juu na uwe chini, ndipo utakapokuwa mbele na uwe nyuma. Mungu amekukusudia wewe, sio jirani yako, wewe kuwa taifa kubwa. Mungu amekukusudia wewe na watoto wako kuwa watu wa maana katika uso wa nchi. Haijalishi baba yako alikuwa tajiri, alikuwa maskini. Haijalishi baba yako ana nyumba, hana nyumba. Haijalishi una pikipiki, una baskeli au una TZ11, lakini bado Mungu ana makusudi juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako. Ukiamua tu kutembea katika namna ambavyo Mungu amekuruhusu, naomba nikwambie, miaka 3 ni mingi sana kutoona njia. Mungu anaenda kufanya utoboe katika maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna mpango ambao Mungu ameweka katika maisha yako. Mpendwa katika Bwana, maisha yana juu, maisha yana chini. Nilikwambia hata wiki iliyopita, hakuna maisha yanaitwa kwamba imenyoka kama barabara iliyonyoka. Kuna wakati utakuwa na shida, kuna wakati utakuwa na raha, kuna wakati utakuwa na magonjwa, kuna wakati utakuwa na afya, kuna wakati utakuwa na mateso, kuna wakati utakuwa na ushindi kila mahali. Biblia inasema kwa sababu ukiangalia hata mti, mnaijua miti ile, kabla mvua haijaanza kunyesha, miti mingi ukipita barabarani ilikuwa imekauka kama vile ndio inakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ilikuwa ni msimu wa kiangazi. Lakini leo ukipita barabarani, mti ule ule ambao ulikuwa unaona umeanza kukauka, leo unafanya nini? Una majani na una matunda. Ndivyo alivyo maisha. Kuna wakati utakuwa kama umepukutisha majani. Kuna wakati utakuwa kama mtu umechoka, wanasema umepauka. Hata watu walikuwa wanakuona kama umepauka. Lakini kuna wakati, naomba nikutangazie, wakati wako mwema unakuja katika jina la Yesu. Kuna wakati utakuwa unang'aa. Kuna wakati utatembea una chakula milo mingapi wanaita? Milo mitatu tu, sita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati chakula kitaisha, utakosa hata chakula mlo moja. Usiogope wakati kama huo. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 anasema unapokuwa wakati wa mabaya, narudia tena, wakati wa mabaya, Yakobo 5:13, omba Mungu. Unapoona mambo yamekataa, jitahidi kuja kanisani. Unapoona mambo yamegoma, jitahidi kutafuta uso wa Mungu, usichoke. Kama ulikuwa unaomba nusu saa, omba saa moja. Kama ulikuwa unaomba masaa mawili, omba masaa matatu. Kama ulikuwa unaenda kanisani mara moja kwa wiki, nenda mara mbili kwa wiki wakati wa mabaya. Kwa sababu gani? Mungu atakuona katika shida yako, Bwana atakutembelea. Ule wakati utapita. Wangapi wanajua usiku? Bwana Yesu asifiwe. Usiku unapoanza, unaanza giza dogo. Inapofika saa 6 usiku utasema, hivi kutakuwa na mwanga asubuhi? Giza zito. Saa 8 usiku ndio usiseme, saa 9 ndio usiseme, giza zito. Lakini inapofika saa 11, 12 unaanza kuona mwanga. Na ndivyo maisha yalivyo. Kuna watu wanapitia giza kubwa hapa ndani, lakini naomba nikwambie bado kuna nuru kesho. Mungu bado ni mwema, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mti ambao umekatisha majani yake unakata tamaa, usikate tamaa. Endelea kumwamini Mungu kwamba asubuhi yangu inakuja, nitaiona asubuhi njema katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu ana makusudi mema na maisha yako. Lakini Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 anasema ukiwa na furaha imba zaburi. Na hiyo nimejiona, nimekaa na wagogo hapa majirani, wakati wa mavuno wanacheza muziki, wanatunga muziki, lakini wakati wa njaa unaonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa Mkristo, wakati wa shida muombe Mungu, usikate tamaa, ndio mtaji wako uliobaki. Wakati unaona mambo yamekuwa mazuri, msifu Mungu. Unapokuwa na ugonjwa, muombe Mungu. Unapokuwa mzima, msifu Mungu. Wakati wote na majira yote, hiyo ni majira ambayo ni ya kumtafuta na kumsifu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo linaitwa Shida. Lakini Mungu akafungua mlango kwa sababu kusudi la Mungu halizuiliki. Ukimtegemea Mungu atakuongoza katika njia iliyo sahihi, hatakuacha. Lakini usipomtegemea Mungu utakufa njiani na huwezi kwenda mbali. Kiongozi mmoja mkubwa alikuwa ananisimulia jana. Baba yake alienda kuoa mwanamke mwingine akiwa na miaka 9. Akawaacha nyumbani. Maisha yakawa magumu, ajue afanyeje. Akatokea Msamaria mmoja akamsaidia kusoma sekondari. Baadaye Mungu akamsaidia akapata mkopo akasoma chuo. Leo ni waziri mmoja mkubwa kwa utukufu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu haijalishi upepo unaopita, haijalishi utakaa na njaa siku 3, haijalishi utakaa na njaa siku 5, lakini muda sio mrefu Mungu atafungua njia kwa ajili ya utukufu wake katika maisha yako. Haleluya. Kuna mlango ambao Mungu anaweza kuleta na kufanya tofauti katika maisha yako yote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize kwa makini. Nimekwambia wewe ni mbegu. Wale ambao wanapita barabarani, kuna sehemu unakuta kabisa wameweka zege ya cement. Lakini ukienda pembeni unakuta mti umeota. Unajiuliza huu mti uliotaje utaje katika shida hii? Unaweza kuta sehemu kwenye korongo, hata kwenye makorongo ya maji hapo unapopita sasa hivi kwenye bleli, unakuta kuna mti umeota, mbegu imeota, imeweza kusimama, imevumilia korongo, imevumilia mikeke mikeke yote, na bado umekuwa mti mkubwa. Ina maana wewe hapo una nguvu nyingi, lakini hujijui. Unaweza kukua kwa namna nzuri kama ukiamua kutulia na Mungu na kufanya mambo ambayo Mungu amekusudia juu ya maisha yako. Kwa sababu ndani yako kuna mbegu ya ukuu. Ndani yako kuna uungu. Wewe sio mtu wa kawaida. Ukisoma Biblia, na ambao ndio chanzo cha ujumbe wa leo, kitabu cha Ayubu. Naomba nipate ile mic nyingine, naomba mic nyingine, inaniumiza hii. Kitabu cha Ayubu kinaelezea habari za mtu mmoja anaitwa Ayubu. Ayubu alikuwa mtu ambaye alikuwa katika mji mmoja. Mungu akampa neema, akapata pesa sana, akawa tajiri. Na akawa na pesa mpaka anatembelea kwenye pesa, mpaka watoto wake wanatembea kwenye pesa, mpaka wajukuu wanatembea kwenye pesa. Natamani na wewe siku moja uje kuwa tajiri mpaka wajukuu wako watembee kwenye pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen kama unaamini. Unaweza ukiamua. Hatukuja na nguo duniani, hatuondoki na nguo, na mtu yoyote anaweza kuwa kitu kikubwa akiamua. Kwa hiyo Ayubu alikuwa anakaa katika mji. Siku moja akapata simu, watoto wake wote wamekufa. Walikuwa watoto kama watano. Hajakaa sawa, akasikia biashara yake imeungua moto. Hajakaa sawa, akasikia mashamba yake yameliwa na wanyama. Ndani ya usiku mmoja Ayubu akawa maskini kuliko mtu yote duniani. Wakati mbaya ukafika. Na ndipo Mungu anapokupima. Ngoja nikwambie, maisha mazuri sana yatadumu sana. Huwa anakupeleka kwenye hatua fulani unakwenda nayo, baadaye Mungu anaondoa kitu fulani ili aone moyo wako. Kama unaangalia utajiri au unamwangalia Mungu. Akikuona unampenda Mungu atakusaidia. Akikuona umpendi Mungu anakuondolea. Kwa hiyo Ayubu, Mungu alimnyang'anya kila kitu. Akaishi katika mateso makubwa. Hata ukimwangalia unaweza kuona ni mtu ambaye ndio choka mbaya, kwisha habari yake, hakuna tena maisha. Na ndipo kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa pili, wa 12, wa pili, Ayubu akasema maneno ambayo ndio mahubiri ya leo. Nisikilize kwa makini. Anasema, najua kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Mungu anaweza kufanya mambo yote juu ya maisha yako kuweza kutimia lengo zuri ambalo amelikusudia juu yako. Na Mungu akiamua jambo kwa ajili yako, hakuna mchawi, hakuna mshirikina, hakuna mtu anaweza kuzuia. Ndio maana kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 Mstari ule wa 9, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 9. Tunaona kitu kingine katika eneo hilo, Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari ule wa 9. Nitasoma.